Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Ametupatia muda mwingine tena wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Na ujumbe ambao tunaenda kujifunza siku ya leo unasema kumsaidia kipofu asitumbukie shimoni. Kumsaidia kipofu asitumbukie shimoni. Luka 6:39 sambamba na Kumbukumbu la Torati 27 mstari ule wa 18. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Nitaanza na Luka 6 ule mstari wa 39. Akawaambia mithali, je, kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 18 tunasoma hivi: na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe ulioko mbele yetu. Roho wako Mtakatifu msaidizi uliyetupa awezaye kutusaidia na kutuongoza na kututia katika kweli yako, achukue nafasi sasa. Achukue nafasi kwangu, achukue uongozi kwangu, achukue uongozi kwa kila mmoja ambaye Mungu umempa neema ya kusikia ujumbe huu, ili kusudi lako la neno liweze kufanikiwa na kutimia, kwa sababu Mungu umesema neno lako halitashuka bure, bali litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyokusudia. Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako na mapenzi yako yatimizwe kupitia somo hili katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Naweza kukaa. Kwenye maandiko yetu ya msingi ambayo tumeyaangalia hapo juu, tukianza na ile andiko la Luka 6:39, tunaona Yesu akitoa hiyo mithali, mithali ambayo inaonekana ina swali ambalo anauliza. Anasema, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Na bii yake anasema hawatatumbukia shimoni wote wawili? Katika mazingira ya kawaida haiwezekani kumwona kipofu akimwongoza kipofu mwingine. Yaani uone kipofu kashika fimbo ya kipofu mwenzake alafu anamuongoza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama tunavyoona Yesu kwenye bii yake anasema hawatatumbukia shimoni wote wawili. Yaani anasema kama ikitokea, kwa sababu wakati mwingine huwa kuna vitu vya kushangaza vinatokea duniani. Inaweza ikatokea kwenye pita pita zako ukamuona, ukaona watu wawili, mmoja ukagundua kwamba ni kipofu yule wa nyuma, kwa sababu mara nyingi watu tunaangalia yule wa nyuma tunajua huyu ni kipofu kama ameshikiwa fimbo na yule wa mbele. Lakini ukakaribia, labda uliwaona kwa mbali, ukakaribia ukagundua kwamba kumbe hata yule anayemuongoza aliyemshikia fimbo naye ni kipofu. Sasa ikitokea, kama itatokea hivyo, basi hilo litakuwa ni jambo la hatari zaidi, kwa sababu kipofu akiwa peke yake Wanaweza kutokea Wasamaria wema wakamsaidia. Lakini huyu kwa sababu sasa anaonekana ni tayari ana mtu anayemuongoza, hata wale Wasamaria wema ni rahisi tu kutojali na kufikiri kwamba yule anayemuongoza pia ni mtu mwenye macho, ni mtu anayeona, kumbe ni kipofu. Kwa hiyo kama itatokea hivyo, ni jambo la hatari zaidi, kwa sababu hapa anasema kuna hatari ya kutumbukia shimoni. Na kipofu akiwa peke yake akikosa mtu wa kumuongoza, anaweza akatumbukia yeye kama yeye ni mtu mmoja. Lakini vipofu wanapokuwa wawili, basi kutakuwa na hasara zaidi, kwa sababu kama wakitumbukia kwenye shimo, badala ya kupoteza mtu mmoja, tutakuwa umepoteza watu wawili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye maandiko haya tunaona Yesu akizungumzia kipofu. Na kipofu anakuwa hatarini zaidi kwa sababu ya kutoona, uwezo wa kutoona ndio unaomsababisha kipofu awe kwenye hatari. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na kwa sababu yuko kwenye hatari, moja kwa moja anahitaji nini? Msaada. Ndio maana somo hili linasema kumsaidia kipofu asitumbukie wapi? Shimoni. Kwa sababu asipopatiwa msaada, mwisho wake utakuwa ni mbaya, utakuwa ni hatarini. Na hapo ndipo unapoona sasa umuhimu wa kutoa msaada kama ambavyo tunatakiwa tufanye. Mungu atusaidie sana. Kuna misaada mbalimbali ambayo tunatakiwa kutoa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana katika Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 29 mstari wa 15 tunasoma hivi. Baada ya Ayubu kupatwa na yale majaribu, anakumbuka kipindi cha uhai wake alipokuwa na uwezo wa kusaidia. Anasema, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Yaani anakumbuka wakati ule alipokuwa na uwezo wa kuwasaidia watu, anasema kwa vipofu alikuwa ni macho yao. Yaani aliwasaidia, akawaongoza wasitumbukie shimoni. Na kwa wale ambao walikuwa wanachechemea hawawezi kutembea, yeye alikuwa ni miguu yao. Lakini kwa sababu sasa amepitia naye kwenye majaribu mazito, hana tena hiyo nafasi ya kutoa msaada. Maandiko pia yanasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Hiyo inaonyesha kwamba kuna wakati wa kusaidia watu na kuna wakati unatamani kusaidia watu lakini huo uwezo huna. Kwa hiyo ni vizuri kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Yesu alipokuwa anazungumzia juu ya kipofu au vipofu, hawa vipofu wanapatikana wapi? Hawa vipofu wanapatikana Ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Tuko pamoja? Mungu atusaidie sana. Na tunapozungumzia vipofu, tunazungumzia vipofu wa aina mbili. Kuna upofu wa kimwili, lakini kuna upofu wa kiroho. Mtu anaweza akawa ni kipofu wa kimwili, lakini sio kipofu wa kiroho. Macho yake yametiwa nuru. Macho yake yanaona katika ulimwengu wa roho, kama ilivyokuwa kwa nabii Elisha na mtumishi wake. Nabii Elisha alikuwa na macho ya kimwili, lakini pia alikuwa na macho ya kiroho. Ila mtumishi wake yeye alikuwa tu na macho ya kimwili, macho ya kiroho hakuwa nayo. Ndio maana alipotoka nje akakuta wamezingirwa na majeshi ya Washami, majeshi ya adui, akarudi ndani anasema ole wetu, tumekwisha. Lakini kwa sababu nabii Elisha alikuwa na macho ya kiroho, akamwambia una sababu ya kuogopa. Jeshi lililo upande wetu ni kubwa kuliko lile jeshi uliloliona. Na kwa sababu yeye macho yake ya kiroho hayakuwa yanaona, maandiko yanasema nabii Elisha akamwombea kwa Mungu kwamba Mungu afungue macho yake ili na yeye aweze kuona, ili aweze kuondokana na huo wasiwasi aliokuwa nao. Haleluya. Na siku ya leo wewe unayenisikiliza, Mungu afungue macho yako ya roho.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haya yalikuwa pia ni maombi ya Mtume Paulo. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwenye ile Mathayo 7 mstari ule wa 21 mpaka 23 tunasoma hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo, kwa sababu tumesema kuna aina mbili za vipofu, mojawapo wakiwepo wa kiroho, kuna vipofu wa kiroho. Sasa hapa Yesu anasema sio wale tu walioko nje, lakini pia wako vipofu ndani ya kanisa, vipofu wa kiroho ambao macho yao ya rohoni hayajatiwa nuru. Na kwa sababu hayajatiwa nuru, wako kwenye hatari ya kutumbukia kwenye shimo. Mungu atusaidie sana. Unajua, kati ya watu wote waliopo duniani sasa hivi kwa takwimu zinazoishia Julai mwaka huu inaonyesha kwamba dunia ina watu bilioni 8.2. Watu wote walioko duniani. Na bilioni 2 au 3 Ndio watu ambao wanaonekana kwamba wao ni Wakristo, wanaamini imani ya Kikristo. Lakini katika hao ni asilimia 20 tu wenye uhusiano mzuri na Mungu. Unaelewa, Ukristo maana yake ni kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Ukristo ni kuenenda kama Yesu alivyoenenda. Sasa unagundua kwamba hiyo asilimia 80 ni Wakristo wasio na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa maneno mengine, kulingana na somo letu, tunaweza kusema ni Wakristo vipofu ambao hawana uwezo wa wao wenyewe kutotumbukia shimoni. Na kwa sababu wao wenyewe wako katika hatari ya kutumbukia shimoni, vile vile hata kama kuna watu ambao wanawaongoza, unafahamu kwamba pia kuna viongozi au kuna wachungaji, kuna viongozi wa dini ambao wao wenyewe hawajaokolewa. Lakini cha ajabu, kama Yesu alivyosema, bado wanachukua hii nafasi, wanashika hii nafasi ya kuwaongoza wengine. Na hilo ni jambo la hatari. Ndio maana Yesu anasema kama itatokea hivyo, basi yule anaye muongoza yeye mwenyewe, yule kiongozi kipofu anayemuongoza yule kipofu, wote watatumbukia. Na unaona hili Yesu alisema sana kwenye ile Mathayo 23 kuhusiana na Mafarisayo. Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mmesimama milangoni mnawazuia watu wengine kuingia na ninyi wenyewe hamwezi kuingia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hao asilimia 80 hawana uhusiano mzuri na Mungu, pamoja na kwamba wanafanya ibada kama hivi siku za leo wako makanisani, pamoja na kwamba wanafanya ibada, pamoja na kwamba wanakiri kwamba ni Wakristo, pamoja na kwamba wanabeba Biblia, pamoja na kwamba wanaimba kwaya, pamoja na kwamba wanasifu na kuabudu, pamoja na kwamba wanakemea pepo. Ndio maana kwenye ile Mathayo 7:21-22 anasema wengi nitakuja kuwakataa siku ile, nitawaambia siwajui, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na kwenye hii asilimia 20 ambayo ni watu wachache sana walioko duniani ambao wana uhusiano mzuri na Mungu, ambao ndio wana sifa ya kuwasaidia hawa vipofu wa kiroho na wa kimwili wasitumbukie wapi? Shimoni. Hawa ndio tumaini pekee la Mungu kuwasaidia na kuwaongoza vipofu walioko ndani na nje ya kanisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie kwanza nje ya kanisa kwenye Matendo 8:30, 31 na 34, 35 mstari. Matendo 8:30 31. Tasoma. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, "Je, amekuelea haya unayosoma?" Akasema, "Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?" Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Mstari ule wa 34 mpaka 35 tunasoma hivi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Haleluya. Haleluya. Hapa tunaona Filipo ni moja kati ya wale Wakristo waliokuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Ingekuwa sasa hivi tungesema kwenye ile asilimia 20 na yeye Filipo yupo. Na Wakristo kama Filipo ndio tumaini pekee la Mungu kuwasaidia na kuwaongoza vipofu ndani na nje ya kanisa. Hapa tunaona hapo nimesoma tu mistari baadhi, lakini ukiwa nyumbani unaweza kusoma vizuri zaidi hiyo habari. Ni habari za towashi ambaye alikuwa akisafiri kwenye gari lake, lakini maandiko yanasema alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Lakini katika kusoma kwake hakuwa anaelewa, alikuwa kipofu, kipofu wa kiroho. Ndio maana huwezi ukasoma Biblia kikawaida waida ukaelewa. Inahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na kwenye maandiko ambayo tumesoma tunaona Roho wa Mungu baada ya Filipo kwenda katika mji wa Samaria kuhubiri Injili, Roho wa Mungu akamuongoza mahali ambapo huyu towashi alikuwa anapita. Na alipofika pale akaona lile gari la towashi, na Roho Mtakatifu akamwambia lisogelee lile gari. Aliposogea kwa yule towashi akamwona anasoma chuo cha nabii Isaya, na akasukumwa kumuuliza kwamba je, haya unayosoma unayaelewa? Na kama uelewi kitu ni vizuri, unaona huyu towashi alivyo, ni mtu mkubwa, lakini akawa wazi tu, sawa. Akasema kwa kweli mimi nasoma tu lakini sielewi, kwa sababu nahitaji mtu wa kunifafanulia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine, towashi anasema mimi ni kipofu, sioni, sielewi, nahitaji mtu anayeona aniongoze ili nisitumbukie kwenye shimo. Sasa Filipo anasema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu mtu huyo wa kukuongoza nipo hapa. Haleluya. Yaani kwa maneno mengine, Mungu ameona kiu ya towashi, amemletea Filipo ili amfunulie. Ni kama vile Mungu pia aliona kiu ya ambayo alikuwa nayo Kornelio kwenye ile Matendo 10. Akamtumia malaika akamwambia, maombi yako na sadaka zako zimefika kwenye kiti cha enzi, na kwa sababu hiyo nimekuja ili nikupe maelekezo kwamba unamhitaji mtu atakaye kuongoza, kwa sababu pamoja na kutoa sadaka, pamoja na kuomba, bado wewe ni kipofu. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uongozwe.
Kwa sababu usipoongozwa, pamoja na kutoa sadaka zako, pamoja na kuomba, hayo maombi hayatakupatia kibali cha kuingia mbinguni. Anapewa maelekezo, anaambiwa atume watu waende Yafa, wamkute Petro, wamwite aje, na atakapokuja atampa maelekezo ya mpasayo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo sasa ndipo unapogundua kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, isipokuwa kupitia kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema, na hiyo haikutokana na nafsi zetu wenyewe, kwa neema yake. Kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4 tunasoma hivi. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo unaona Mtume Paulo yeye anasema katika huduma yake alikuwa anawaongoza vipofu kupitia injili aliyoihubiri. Kwenye Warumi anasema kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa maneno mengine hapa Mtume Paulo anasema kwa nafasi yake yeye alifanya huduma ya kuwaongoza vipofu ili wasiweze kutumbukia wapi? Shimoni. Ndio maana anasema kama injili yetu imesitirika, yani imejificha, haikuwa wazi kwa watu, basi ni kwa wale wanaopotea. Yaani wanaopotea kwa wao wenyewe kutothamini na kutoona uweza wa injili. Lakini sio kwamba hawajasikia nini? Injili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu injili inamsaidia kipofu wa kiroho asitumbukie shimoni. Na Biblia inaposema shimoni ina maana ni kuzimu. Yesu aliposema watatumbukia shimoni, kwa tafsiri ya kiroho ni kule kuzimu, ambapo ukisoma kwenye Luka 16 Yesu anasema kulikuwa na watu wawili. Mmoja alikuwa maskini anaitwa Lazaro, lakini na mwingine alikuwa ni tajiri, jina lake alitaja. Lakini baada ya kufa, maandiko yanasema yule maskini Lazaro alichukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu, lakini yule tajiri akazikwa. Alipozikwa akaenda kuzimu, akawa ametumbukia shimoni. Kwa sababu gani? Pengine alipuuza injili ambayo ilihubiriwa wakati ule, na unajua kilichotokea baada ya kwenda kule kuzimu, yale mateso aliyoyapata, akakumbuka kwamba ana ndugu zake kule duniani, akaanza kuomba. Petro aliposimama na kuhubiri injili, watu wote wakamuuliza tutendeje? Kila wakati injili ya kweli inakupeleka kutengeneza. Na Petro akamwambia tubuni na kuiamini injili, mkabatizwa kwa jina lake Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Lakini kuna jambo jingine hapo Yesu anazungumzia kwenye ile mithali, anazungumzia uongozi. Anasema, je, kipofu aweza kumwongoza? Unaona kuna uongozi hapo. Na Yesu anapozungumzia uongozi anaonyesha au anabainisha umuhimu wa sifa za kiongozi anayeweza kumsaidia kipofu asitumbukie shimoni. Sifa za kiongozi ambaye anaweza kumsaidia kipofu asitumbukie shimoni. Sifa ya kwanza, yeye mwenyewe awe na macho ya kuona. Ndio maana Yesu anasema, je, kipofu? Ina maana mtu akiwa kipofu wa kiroho na wa kimwili hana sifa. Huwa tunawaheshimu sana wachungaji, maaskofu ambao hawajaokoka. Tunawaita baba askofu, baba mchungaji. Lakini nataka nikwambie, kiongozi yoyote ambaye hajaokoka hana macho ya kiroho. Haoni, ni kipofu. Kama ilivyokuwa waandishi na Mafarisayo ni vipofu. Na kama wewe unaongozwa na kipofu, ujue na wewe uko kwenye hatari tu. Mungu atusaidie sana. Na hakuna sababu ya kuongozwa na kipofu wakati watu wenye macho wapo. Kuna mhubiri mmoja anasema kama unasafiri alafu kaenda stendi kwa kuta gari zuri, sasa hivi kuna magari mazuri sana mapya, unakuta basi namba E jipya zuri. Sasa hivi mle ndani magari, mabasi wanavyoyatengeneza sasa hivi ni kama ndege. Sasa hivi yako mengine unakuta tu yana, ilikuwaga magari ambayo tunaona ni luxury 2x2, lakini sasa hivi kuna 2x1. Mle ndani ukiingia imetengenezwa kama ndege. Sasa kama imetokea wewe unasafiri alafu umeenda stendi ukakuta gari zuri kama hilo liko vizuri zima, alafu ukakuta gari nyingine limefunguliwa matairi, na wewe unasafiri, watu watakushangaa kama utaenda kupanda kwenye gari ambalo limefunguliwa matairi, ambalo halina uhakika wa kukufikisha kule unakotakiwa kwenda. Lakini utakuwa na busara, na ndivyo watu wengi wanavyofanya wanaposafiri. Akifika pale huwa kuna wapiga debe wale wanakushawishi upande gari fulani, lakini kabla ya kufanya uamuzi wa kukata tiketi unatakiwa ujiridhishe. Hatukatai dharura zinaweza kutokea, lakini zisiwe zimesababisha. Dharura za njiani zipo, lakini isiwe uchaguzi mbaya ambao umeufanya kabla ya safari. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye mlikuwa mnasafiri naye, yeye akapanda kwenye gari zuri, mtakuwa mnawasiliana tu, vipi nyie mmeondoka hapo? Ah, sisi bado. Mwenzako mpaka anafika, wewe bado. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mfano wa mtumishi aliyekuwa na macho ya kiroho ni Elisha, na pia alikuwa na macho ya kimwili. Lakini pia kiongozi mwenye sifa za kumwongoza kipofu ni lazima awe anaijua njia, kwa sababu yule kipofu safari yake lazima iwe na malengo. Hawezi mtu ni kipofu tu aamue kuondoka mahali kutoka point A kwenda B bila sababu. Sawa? Atakuwa na sababu na malengo, labda anaenda kule kutafuta msaada kwa ndugu zake, si ndio? Sasa atakuwa amemweleza yule.